Tena bora ambao wametamka neno juu yako lakini wapo, ila kuna mwingine alitamka neno alishaondoka, imebakia bado lipo neno. Sema nashinda. Ushindi. Usije ukabakiza ukasema atajijua na maneno yake, mimi nimeshaamua, nimeamua. Lile neno la mwisho. Sema nashinda. Mwingine alimwambia mimi kesho nasafiri naenda kutafuta maisha hapa pamenishinda. Mzazi anatamka, kati ya wazazi mmoja wapo ambao ni wataja hapa, anatamka neno. Tutaona. Nenda. Lile neno ndo tanzi juu ya maisha yako sasa hivi. Sema nashinda. Ushindi. Unazunguka katika mji, neno linasema hili ndo neno lake la mwisho ambalo aliambiwa na shangazi yake na mjomba wake na baba yake na mama yake, hauna nani. Sema nashinda. Ushindi. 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 Na hapo sasa wewe mwenyewe unaweza ukapiga picha, niliambiwa neno gani? Ila mwingine aliambiwa nenda utarudi. Na ukajidai unasema sirudi. Ila sasa hivi unawaza ningekuwa nimerudi nyumbani. Last word. Lile neno ambalo litamkiwa la mwisho. Na wakati mwingine wewe mwenyewe unalala, unalifikiria, unasema hivi kwa nini aliniambia hivi? Ni wivu wake tu. Neno la mwisho linakuwa lina maana kubwa sana, kwa sababu ndo msingi wako wa kukubeba katika maisha. Unamwambia atakuwa hivi, anamwambia na wewe unaweza ukawa hivi, haiwezekani. Unasema ni maneno yake, anajifurahisha. Lakini kwenye ulimwengu wa roho, mbingu inasikia na nchi inasikia, inasema aliyesema ni mtu fulani. Na aliyesema, sema nashinda. Ushindi, ushindi. Na unasema alikuwa amelewa. Kama alikuwa amelewa, mbona kutamka neno lililo zuri? Anatamka neno baya. Otevwa alikuwa amelewa, lakini kwa nini hakutamka neno zuri? Ametamka neno ambayo baya. Hayo maneno ndio ambayo tutaenda kushughulika nayo. Neno la mwisho la wazazi. Ushindi, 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 ushindi. Hebu soma Marko 16 mstari wa 14 hadi 20. Kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 14 hadi 20. Kitabu cha Marko.
Marko sura ya 16 mstari wa 14 hadi wa 20.
Ndio.
Nasema, baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakuwasadiki wale waliomwona alipofufuka katika wafu. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili, kila kiumbe aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao.
Amen. Ushindi. Studio mambo yako hayajakaa vizuri na Mic ilikuwa ina mgurumo, unaweza ukaipunguza kwenye receiver yake, sio mpaka juu. Ushindi, nitarudia kwa sababu mic zilikuwa zinaleta shida. Marko sura 16 mstari wa 18 hadi 20. Baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakusadiki wale waliomuona walipofufuka katika wafu. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Haaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini hatahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana nao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kuwafisha hakitawazuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa na watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Na wale wakitoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Ushindi. Haya maneno ni ya mwisho ya Bwana Yesu. Amen. Yaani injili ambayo inahubiriwa, kubatizwa ambako watu wanabatizwa, kuokoka ambako watu wanaokoka, kuamini, kuponywa, kufanya nini, ni maneno ya mwisho ya Yesu. Ushindi. Baada ya kufufuka, alipoonekana, kitu cha kwanza anawakemea, anasema, ninyi mmeambiwa kwamba nimefufuka, kwa nini hamuamini? Kwa sababu kila mmoja alikuwa anasema hapana, mtu tunayemjua amewekwa msalabani, amezikwa mpaka kaburini, tumeenda tumekuta hayupo, alimuiba, alafu mnasema tumemwona akiwa ya haiwezekani. Wa kwanza alikuwa ni Tomaso, anasema mpaka nimuone mimi. Lakini mwisho Yesu anajidhihirisha kwao, anajifunua, anawakemea kwa sababu kwa nini hawakuamini. Baadaye anawapa amri sasa, anasema nawapa mamlaka sasa, maneno yangu ya mwisho ni haya, nendeni ulimwenguni kote mkawahubiri injili watu, atakaye amini ameokoka, asiyeamini ameshahukumiwa. Sema nashinda. Kwa hiyo kuna watu wanaishi katika dunia hii, ila hukumu imeshatolewa juu yao, inawangojea tu waende kutimiza adhabu yake, kwa sababu hawajawahi kumwamini Yesu, walishahukumiwa. Sema nashinda. Na anasema atakayebatizwa na kuokoka. Mtu anakuambia hakunaga wokovu katika dunia hii, subiri saa yaja na saa hiyo. Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Hakunaga wokovu, mwambie hamna. Hakuna, sawa. Lakini anasema ishara zikafuatana nao na kulithibitisha lile neno lao la mwisho. Kwa hiyo kila neno linalo nyuma. Kwa hiyo hata mzazi wako akikwambia neno linalo nyuma, lile neno huwa linaenda na wewe kila utakapoingia na kutoka, ili kudhibitisha kila alichokisema. Kama unavyoona Bwana Yesu, roho inathibitisha lile neno. Kwa jina la Yesu toka, pepo linatoka, kudhibitisha lile nini? Neno. Hebu waza, shangazi yako alikuambiaje neno la mwisho? Kinachothibitisha kwako ni kipi? Nenda huko utarudi mikono mitupu. Nasema ameanza uchulo. Kuna roho nyuma yake. Nitaona kama utayafanya ukafanikiwa. Kuna roho nyuma yake, neno lake la mwisho. Na ndio maana huwa lina stick kwenye akili yako. Unasema kwa nini aliniambia hivi? Kwa nini aliniambia hivi? Kwa nini aliniambia hivi? Kwani miaka yote, kwani unakumbuka hilo neno tu, mengine huyakumbuki? Kwa sababu nyuma kuna roho na lile neno ni neno la mwisho. Sema nashinda. Ushindi, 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 ushindi. Sema nashinda. Sema nashinda.
Sema nashinda. Kila ambacho kinafanyika sasa hivi ni neno la mwisho la Yesu ambalo analithibitisha kwa sababu alilisema neno la mwisho, na hakuna injili tofauti na hapo, hakuna, kwa sababu yeye alitoa amri, fanyeni moja, mbili, tatu. Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Muulize jirani yako, mzazi wako alikwambia nini? Mara nyingi hapo naongelea sasa ambao wazazi bado wapo, kwa sababu yule ambaye alikuwa anarusha rusha hivi mkono utafikiri ni bawa la kuku wanataka kunyonyolewa. Huyo kuna issue nyingine zaidi. Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Na kwa kutofikiri yule aliyekwambia neno la mwisho wakati unasema naenda kutafuta, naenda kusoma, naenda kufanya nini, ulipokuja tu unaanza kumpigia simu, mambo bana, anasema utanijua kwamba mimi ndo shangazi, utanijua mimi ndo mjomba, utanijua mimi kwamba ndo babu yako. Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Na wengine wanasafiri, nasema twende nyumbani kuangalia wazazi, wanaenda wanarudi. Wakati unarudi, kumbuka neno analokuambia la mwisho. Naambia kesho mimi asubuhi nitaondoka, au nitaondoka jioni, au nitaondoka usiku huu. Mnaanza kuzungumza, anaanza kukwambia neno. Yale maneno yana msingi ndani mwake, kwa sababu lile neno ndio ambalo utakuja nalo katika maisha. Amesema na wewe na nini? Sema na shida. Ushindi, ushindi, ushindi. Mwingine shangaza anamwambia, ulipoenda mjini umetusahau sisi, tupo. Sawa, mtarudi mtatukuta. Unasema na yeye huwa ana maneno yake. Ana maneno yake. Lile neno linalo nyuma, kwa sababu amesema mtarudi mtatukuta, maana yake huwezi ukakaa, kwa sababu lazima urudi. Sema na shida. Ushindi, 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 ushindi. Sema leo ni leo. Kila neno nililotamkiwa likawa tanzi juu ya maisha yangu, kwa damu ya Yesu nalitengua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema nashinda. Ushindi, ushindi. Hujawahi kuona mzazi mwingine anamuomba mtoto ile utafikiri anamdai. Leta, kama hutaki sema. Kwa sababu nyuma kuna msingi. Na mwingine ukimpa anaikimbiza kwenye madhabahu. Ushindi, ushindi, ushindi. Sema nashinda, sema nashinda, sema nashinda. Kitabu cha Mwanzo sura 24 mstari wa kwanza hadi wa 9.
Mwanzo 24 mstari wa kwanza hadi wa 9. Neno la Mungu linasema, basi Ibrahim alikuwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Ibrahim katika vitu vyote.
Ndio.
Ibrahim akamwambia mtumishi wake, mzee wa nyumba yake, aliyetawala vitu vyake vyote, tafadhali utie mkono wako chini ya paja langu, nami nitakuapisha kwa Bwana Mungu wa mbinguni, Bwana Mungu wa mbingu na Mungu wa nchi, kwamba utamtwalia mwanangu mke katika binti za Wakanaani ambao nakaa kati yao, bali enenda hata nchi yangu na kwa jamaa zangu, ukamtwalie mwanangu Isaka mke. Yule mtumishi akamwambia, Labda yule mwanamke hatakubali kufuatana nami mpaka nchi hii. Je, nimrudishe mwanao mpaka nchi ulikotoka? Ibrahimu akamwambia, ujihadhari usimrudishe mwanangu huko. Bwana Mungu wa mbingu aliyenitoa katika nyumba ya baba yangu na kusema nami katika nchi niliyozaliwa, aliniapia akisema, nitawapa uzao wako nchi hii. Yeye atampeleka malaika wake mbele yako, nawe utamtwalia mwanangu mke tokea huko. Na yule mwanamke asipokubali kufuatana nawe, basi utafunguliwa kiapo changu hiki, lakini usimrudishe mwanangu huko. Yule mtumishi akaweka mkono wake chini ya paja la Ibrahim bwana wake, akamwapia katika neno hilo. Amen.
Amen. Ushindi. Unamwona huyu ni Ibrahim, baba wa imani, na uzee wake akamwita yule ambaye alikuwa amekaa katika nyumba yake na anayemwamini kusimamia vitu. Akamwambia, unaniona mimi ambavyo nimekuwa mzee na mwanangu amekuwa amefikia muda wa kuja kuoa. Amen. Ila nataka jambo moja kwako, uniapie kwamba hautamchukulia mwanangu mwanamke katika nchi ambayo inakaa. Lazima uende kule nilikotokea, nyumbani kwetu. Sema nyumbani kwetu, ukamchukulie mwanamke. Na hapo ameweka ishara, amemwambia weka mkono, akaweka kwenye paja hivi, akaanza kuongea hiyo maneno. Ogopa mtu anakwambia nipe mkono, anaanza kuongea maneno na wewe. Mwanangu, hebu shika kitenge, hebu shika kofia, hebu shika nguo hii, alafu anaanza kuongea maneno. Kiapo ni neno la mwisho hilo. Sema na shida. Ushindi, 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 ushindi. Unaona mtu anamrushia nguo, anasema chukua hii nguo, siku nikifa hii ndo utajifunga ili uweze kunichezea. Wewe mjukuu wangu sogea, wewe ndo nakupendaga, chukua hiki kitenge, siku nikifa. Sema na shida. Ushindi ni neno la mwisho hilo. Na huyo anamuuliza sawa, nikienda alafu yule mwanamke akamkataa,